Yesu apewe. Amen, amen, amen. Leo tunaendelea na somo letu la imani, lakini tunaingia kwenye kipengele kingine. Nini maana ya kumwamini Mungu? Nini maana ya kumwamini Mungu? Tuliangalia kwenye ile video iliyotangulia, nikasema kwamba ukianza kumuuliza mtu nani anamwamini, kila mtu atasema mimi namwamini Mungu. Kila mtu atasema namwamini Mungu. Lakini cha ajabu, huyo Mungu unayemwamini wewe ni Mungu yupi ambaye kila saa unashinda kwa waganga, ambaye kila saa imani yako haipo kwa Mungu, japo unaenda kanisani. Kwenda kanisani haimaanishi kwamba ndio unamwamini Mungu. Kufanya mambo ya Mungu haimaanishi kwamba unamwamini Mungu. Kujionyesha kama uko vizuri na Mungu haimaanishi kwamba unamwamini Mungu. Amen. Somo la leo tunaenda kujifunza, tukuzwe Roho Mtakatifu akutusaidia, nini maana ya kumwamini Mungu. Tutaenda kuangalia maana ya kumwamini Mungu. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu ya thamani sana. Ni upendo wa ajabu mno aliyotupenda Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Maisha ni matamu sana ukiwa na Yesu, hasa ukitambua nini unafanya, na hasa ukijitambua we ni nani kwenye ulimwengu wa roho, na hasa ukiamini na kuitambua ile kazi aliyofanya Yesu pale Kalvari. Yaani ukimjua Yesu raha sana. Yesu ukimjua ni raha sana. Hauyumbishwi na chochote na lolote. Hakuna kitu kitakuja kwako kikuyumbishe. Utamwamini Mungu kwa 100%. Tunapozungumza imani, tunasema utamwamini Mungu kwa 100%. Haijalishi utakuwa unapita kwenye wakati gani, kwenye mazingira gani, kwenye jambo gani, utamwamini Mungu kwa 100% kama endapo ukimjua Mungu. Yaani ukimjua Mungu la sana. Ukiishi sio kama bendera, ukiishi kwa kumaanisha ni la sana. Yaani ni la sana. Alafu utakuwa yaani unaishi kwa kuenjoy hata kama linakuja gumu lolote linalokuja, kwa sababu unamwamini Mungu. Hilo gumu kwako linakuwa kama ni kitone, kama hata kisisimizi ni kikubwa sana, kwa sababu Mungu unamuona ni mkuu sana kuliko hilo jaribu ulilonalo, kuliko huo wakati ulionao, kuliko hilo jambo unalolipitia wakati huo. Ndio maana ya kumwamini Mungu. Ukiangalia unakuta watu wote waliokuwa wanamjua Mungu walibeba mambo mazito kana kwamba ni mambo madogo sana, alafu alishinda kwa kishindo kikuu sana. Hebu muangalie Ibrahimu aliyekaa miaka 100 bila kupata mtoto, anakuja anapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, neno la Mungu linamwambia aende akamtoe mtoto Isaka, akamtoe sadaka. Ingalikuwa ni mtu mwingine ataanza kuhangaika, huyu Mungu ana upendo, huyu Mungu ana huruma, we Mungu vipi? Mbona yeye aliamini ahadi zake Mungu kwamba Mungu anaweza hata kumfufua hata katika wafu. Ameniambia nitakuwa baba wa mataifa, nitakuwa baba wa mataifa, haijalishi itakuwaje, haijalishi mambo yataendaje, haijalishi itakuwaje, hata akifa wacha afe, yeye aliyeniambia nitakuwa baba wa mataifa anajua nitakuwaje baba wa mataifa. Akamwamini Mungu. Kwa hiyo tunaposema kumwamini Mungu sio kutamka mdomoni, sio kukaa mimi namwamini Mungu, namwamini Mungu, nampenda Mungu, namwamini Mungu. Uthibitisho wa kwamba unamwamini Mungu. Unamwamini Mungu unashinda kwa waganga wa kienyeji. Unamwamini Mungu kutwa kuiba waume za watu ili wakulipie kodi, ili wakupe hela ya matumizi. Unamwamini Mungu kutwa ni unahangaika na vitu visivyofaa. Alafu unajua. Sio kwamba hujui. Unamwamini Mungu kila siku unakaa unaambiwa ukilala uweke mkaa, sijui mchawi asije akakuloga, umeweka mkaa umesema unamwamini Mungu. Umeweka sijui chumvi ya mawe, sijui wapi, sijui wapi, unasema unamwamini Mungu. Wewe wote ni ushirikina tu. Kumwamini Mungu ni kumwamini Mungu. Shetani anaanzaje kwa mfano kunywa damu yangu? Yaani hata angekaa hapo tunaulizana, wewe unaanzaje kunywa damu yangu? Mimi ni wa ufalme mwingine, wewe ni wa ufalme mwingine, hatuhusiani, hatuna mahusiano. Anaanzaje kunywa damu yangu kwa mfano? Anaanzaje yani? Ana mamlaka ipi?
Hiyo audacity anaitoa wapi? Ufalme wangu utamwangalia? Kumwamini Mungu la sana. Unakuja kwa kina Daniel, unakuta Daniel kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, wakamwambia Daniel, sikiza tukwambie kitu, usipofanya hivi tunakutupa kwenye shimo, kwenye tundu la simba. Unajua simba wanapokuaga wana njaa kumuona mtu wanapomlalua. Daniel akasema, sikilizeni niwaambie kitu, yaani mimi nitamwamini huyu Mungu aniokoe nayo makanywa ya simba, asiniokoe nayo makanywa ya simba. Sasa wewe unasema unamwamini Mungu, ugonjwa kidogo tu, kidogo tu ushaenda kwa mganga wa kienyeji, kidogo tu umechelewa kuolewa, ushaenda kwa mganga wa kienyeji upate dawa za mapenzi sijui nini upate kuolewa. Kidogo tu ndoa imesumbua, umeshaenda kutafuta dawa kwa mganga wa kienyeji umtulize mume. Kidogo tu, yani wewe eti unamwamini Mungu. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa msalabani kwa ajili yetu akatununua kwa damu ya thamani sana. Huyu Yesu Kristo Nazareti anatupenda upendo wa ajabu mno. Ni Mungu na ni mwana wa Mungu na ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana na ni Mungu wa miungu na ni Baba wa mababa. Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, utukuzwe na kuhimidiwa milele. Amen. Nini maana ya kumwamini Mungu? Namba moja ni kuweka tumaini lako lote kwa Mungu pekee. Kumwamini Mungu namba moja ni kuweka tumaini lako lote kwa Mungu pekee, bila kutumaini akili zako, bila kutumaini elimu yako, bila kutumaini pesa zako, bila kutumaini connection zako, bila kutumaini wazazi wako au ndugu zako, bila kutumaini ujanja wako au kitu chochote. Amen. Yaani usizitumainie akili zako, usitumainie ujanja wako, hata kama umesoma mpaka umesoma tena. Yaani umesoma mpaka umesoma tena, usizitumainie akili zako. Unaambiwa uweke tumaini lako lote kwa Mungu pekee. Hiyo ndio kumwamini Mungu. Yaani haijalishi hata kama una wazazi wako wazuri wanakupenda kiwango gani, hata kama wanaweza kukuunganisha na maconnection ya aina gani, hata kama wanaweza kukutafutia kazi na nini kwa kiwango gani, hata kama wanaweza kukufanyia mambo mema mazuri kiwango gani kwa ajili ya kukuandalia maisha, usiwatumainie hao. Weka tumaini lako lote kwa Mungu. Na ndio maana unakuta Mungu ana wivu sana. Akiona mtu mmoja anatumainiwa sana, ndio wale wanasema watu wema hawadumu. Sio watu wema hawadumu. Mungu ameona watu wameshamgeuza mtu kuwa Mungu, utukufu wake unachukuliwa, wakati yeye ndo anayefanya kwa 100%. Watu tunatofautiana. Kuna watu Mungu anafanya 100% kwenye maisha yao alafu hawatambui. Sifa na utukufu badala ya kumpa Mungu wanawapa watu, wanawapa vitu, wanavipa akili zao. Mimi kwa sababu nimesoma sana, ndio maana nina kazi nzuri, ndio maana nina mafanikio sana, ndio maana nina hivi. No, my dear friend. Kuna waliosoma kuliko wewe wakaishia kuwa machizi. Kuna waliosoma kuliko wewe wanaishi maisha magumu ambayo hujawahi kufikiria, hujawahi kupata hata hiyo kazi inaitwa kazi. Kwa hiyo muamini Mungu, uniweka tumaini lako lote kwa Mungu pekee. Sio kuchanganya na waganga wa kienyeji, sio kuchanganya na mizimu, sio kuchanganya na matambiko, sio kuchanganya na matakataka ya aina yoyote. Weka tumaini lako kwa Mungu pekee. Na ndio maana hapa nitawaambia watu kweli, watu wote wa hali ngumu ambao labda ni mayatima, walioishi bila wazazi, ambao hawajasaidiwa sana na ndugu, wamedharauliwa na kutupwa sana. Kwa nini wao wanafanikiwa sana? Kwa sababu wameweka tumaini lao lote kwa Mungu pekee. Hii ndio siri. Wamemwamini Mungu kwa 100% kwamba hawana connection, hawana msaada, hawana tumaini, hawana faraja, hawana kimbilio. Hata mtu anayeweza hata tu kuwahesabu kwamba ni watu Hayupo. Kwa hiyo wao usiku na mchana ni wanamlingana Mungu, wanamlilia Mungu, wanaomba msaada kwa Mungu, na wanamwambia Mungu kila dakika kwamba Mungu ndio pekee niliyo nawe, Mungu ndio pekee wa kunisaidia, Mungu usiniache nikaaibika, Mungu usiniache nikadhalilika, Mungu nitetee, Mungu nisaidie, wewe ndio baba wa yatima, wewe ndio baba wasiokuwa na msaada, Mungu nisaidie. Ndio maana unakuta watoto hawa huwa wanafanikiwa sana na dhiki, tabu, mateso sio fungu lao, kwa sababu Mungu anakuwa ameingia kwao kwa 100% na wanaanza kufanya bidii ya kumtafuta Mungu kwa 100%. Wanawekeza nguvu zao nyingi zote kwa Mungu, huwa wanafanikiwa sana na mafanikio ya kudumu. Achana na mafanikio ya watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji ambao dakika mbili amtajiri, dakika mbili chizi. Hana mia, akichoka amechoka kweli. Yaani mimi watu nikiwatazama nasema na naonea huruma, nasema kwa kweli, kwa sababu tu wamefungwa fahamu zao. Light watu wangetambua. Imagine mtu umemtumikia shetani kwa miaka yote toka ujana wako. Toka ujana wako unamtumikia shetani kwa mali za masharti mpaka unakuja unazeeka. Umefika kwenye miaka 70 na uko 80, umekosea masharti, wanakunyang'anya kila kitu. Wamekuacha mikono myeupe. Hujawa chizi wewe. Huna pa kulala, huna pa kula, huelewi unaanzia wapi na umeshakuwa mzee. Mbona ungekuwa ujipanganga vizuri na Mungu ukiwa kijana ukamtumaini Mungu, ukamwishia Mungu, ukapata mali zako za kudumu za haki na za kweli ambazo zitakusaidia mpaka uzeeni. Yaani unakuta mtu anafilisika kweli, yaani anafilisika vibaya, alafu amezeeka. Anaanzaje kujipanga upya? Una miaka 70 nao uko 80, unaelekea kwenye 90 huko. Unaanzaje kujipanga upya? Wakati ulipokuwa kijana ungalikuwa uliwekeza kwa Mungu, ungalikuwa ulikuwa vizuri na Mungu, ukamwamini Mungu kwenye maisha yako, katika kila kitu chako, ungekuwa mbali sana. Hivyo ambavyo ungekuwa navyo vingekuwa ni vya kudumu, kwa sababu vina ulinzi wa Mungu, hakuna wa kukuonea. Kumwamini Mungu. Amen. Somo letu ni la kumwamini Mungu. Mimi sitaki kufarijiana watu wakae wanasema mimi namwamini Mungu, mimi namwamini Mungu. Kumwamini Mungu sio kwa kusema. Kumwamini Mungu ni kwa matendo, sio kwa kusema. Wewe unasema hata kama unashinda kanisani, hata kama unashinda unahubiri, hata kama unashinda unaimba kwaya, ukishaona kwamba wewe humwamini Mungu, jambo dogo tu umeshatoka kwenye mikono ya Mungu, jambo dogo tu umeshamwacha Mungu. Au kwa mfano mtu alikuwa hana pesa, akawa vizuri sana na Mungu, Mungu akaja akambariki kidogo tu, keshaacha na ibada, keshaacha na huduma, keshaacha na kila kitu, yeye sasa ameingia kwenye starehe. Huyu mtu alikuwa, ndio maana mimi natamani watu kumjua kwanza Mungu. Unajua, ukimjua huyu Yesu, ukimjua vizuri huyu Mungu, unakuwa una bondi naye. Hii bondi ambayo unakuwa nayo haiwezi kukutoa kwa kitu chochote, kwa sababu unakuwa unamjua. Ndio maana Ayubu hata katika yote alikuwa na bondi nzuri na Mungu, hakumwacha Mungu. Watu wote ambao walimjua Mungu vizuri, yaani ukimjua Mungu, usijue kuhusu Mungu, mjue Mungu. Yaani jitafute kumjua Mungu, tafuta kwa bidii kumfahamu Mungu. Uonje ladha ya kumjua Mungu. Hakuna gumu litakuja kwako, au hakuna raha itakuja kwako itakutoa kwa Yesu. Yaani kuna watu wengine wako vizuri na Yesu kwa sababu tu hawajapata 200 200. Wakipata hizo 200 200 wamepata uwezo wa yaani wanamsahau kabisa. Alafu wanasahau kwamba sasa yeye ndo aliyefanya njia pasipokuwa na njia mpaka wamefanikiwa, wamefika. Alafu baadaye sasa wanarudi, mkono wa Mungu ukishatoka, neema ya Mungu ikishatoka kwenye maisha yake, wanachoka, wanachoka tena. Ndo hapo sasa. Yesu sio kumbipu. Ulimwengu wa leo ni halisi sana. Yaani akikubariki inabidi umpende zaidi. Ukipita kwenye magumu inabidi umpende zaidi. Na ndio maana huwezi kufika hapo kama hujamjua.
Hujajua unachokifanya. Yaani unatakiwa kwanza ujitambue wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu na unafanya nini, na yaani ujitambue. Ukijitambua wewe binafsi hakuna cha kukuyumbisha. Ndio maana Paulo akasema, kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni uchi? Je, ni dhiki? Je, ni magonjwa? Je, ni taabu? Je, ni vifungo? Je, ni vipigo? Hakuna. Wakina Petro walipomjua Yesu, hata walipoambiwa kwamba tunawaua, mnasema mnaliita jina la Yesu, mnaliita jina la Yesu, mnahubiri kuhusu Yesu, tunawaua, akasema tuueni tu. Tunawasulubisha, akasema sulubisheni tu. Yaani wala haina shida, sisi huyu Yesu atabaki kuwa Mungu na atabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Petro tena akaenda mbele akasema, sikilizeni, mimi msinisulubishe kichwa juu Bwana. Mlimsulubisha Bwana wangu kichwa juu, mimi niwekeni kichwa chini miguu juu. Maana yake ni nini? Anamjua anayemwamini, anamjua anayemwabudu, anayemjua anayemwishia, anamjua anayemtumikia. Sio dhiki kidogo tu au raha kidogo tu imeshakutoa kwa Yesu. Vitu vidogo tu. Mtu akianza kumiliki vimilioni vichache tu, hajafika hata kwenye milioni 500 wala kwenye bilioni 1, tayari akili ishahama kabisa. Akili, ufahamu ushahama. Ya anaona kama utafikiri yani no. Maisha yaendi hivyo. Ukimjua Mungu utakuwa na nidhamu. Ukimjua Mungu utakuwa na adabu. Ukimjua Mungu utakuwa na mipaka. Ukimjua Mungu utakuwa na heshima kwa kila mtu. Na ndio maana kwanza wale wote ambao Mungu amewabariki huwa hata hawajulikani kama wamebarikiwa. Wanakuwa very simple. Very simple. Kwanza huwezi kuona anajitapa, kwa sababu anajua ni neema tu imemfikisha hapo. Huwezi kuona anafanya vitu vya ajabu ili aonekane. Anayetaka kuonekana yeyote anakuwa bado hajafika kiwango. Sasa ukimjua Mungu, angalia wakina Ibrahim, angalia wakina Daudi walivyokuwa wanyenyekevu mbele za Mungu, licha ya kwamba Daudi alikuwa ni mfalme. Unajua maana ya kuwa mfalme? Mfalme, lakini alikuwa mnyenyekevu sana mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Alimjua Mungu. Ndio maana akamwamini Mungu kwenye maisha yake kwa 100%, na Mungu akamuokoa na yote kwa 100%. Somo letu ni kumwamini Mungu. Nini maana ya kumwamini Mungu? Tupo kwenye somo la imani, tunazungumzia nini maana ya kumwamini Mungu. Amen. Tumesema namba 1 ni kuweka tumaini lako lote kwa Mungu pekee. Mithali 3:5-7. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 7, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Amen. Japo ilikuwa mwisho mstari wa 6. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen. Yeremia 17:7 hadi 8. Yeremia sura ya 17 mstari wa 7 hadi 8, neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule amtumaini, anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amen. Maandiko ni mengi, nataka mgeni kwenye caption. Amen. Namba 2, nini maana ya kumwamini Mungu? Namba 2, kumwamini Mungu ni kuamini kwamba Mungu yupo na kwamba anaweza. Yaani unaamini kwamba Mungu yupo na kwamba anaweza. Ndio kumwamini Mungu. Katika dunia tuko kwenye falme, tuko kwenye makundi mawili tu. Kundi la kwanza ni watu wa Mungu, kundi la pili ni watu wa shetani. Basi, yaani hakuna makundi 50 duniani hapa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho makundi ni mawili tu, watu wa Mungu na watu wa shetani. Sasa basi, Wewe ambaye unasema unamwamini Mungu, wewe ambaye unasema unamwamini Mungu, unamjua Mungu, unamtafuta Mungu, yaani wewe ambaye umejitoa kwenye upande ule wa shetani, umejiweka kwenye upande huu wa Mungu. Tunazungumza yani hapa nimesema makundi yako mawili tu ulimwengu wa roho. Hii lazima watu waelewe. Makundi ulimwengu wa roho ya watu yako makundi ya watu wawili tu, aina mbili tu za makundi, watu wa Mungu na watu wa shetani. Full stop. Hakuna mtu ambaye atasema kwamba yeye yuko nusu nusu. Nusu nusu, nusu kwa Mungu, nusu kwa shetani. Hayupo. Hayupo. Falme ni mbili tu. Ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Huko. Sasa wewe unapoishi hapa duniani ni lazima ujichagulie wewe unataka kuwa upande upi. Huwezi kuwa pande zote mbili kwa wakati mmoja. Hata kama una shida kanisani, my dear friend, tunaambizana tu ukweli. Sababu ulimwengu wa leo ni halisi, ambavyo ni vitu rahisi tu. Kama umeamua kuwa upande wa Mungu, fanya ya Mungu. Kama umeamua kuwa upande wa Mungu, fanya ya upande huu wa Mungu. Achana na yale yasiyokuhusu. Huwezi kusema upo huku kwa Mungu halafu unaenda kwenye mizimu kutambika. Huwezi. Yaani maana yake, maana ya kwenda kutambika kwenye mizimu, maana yake ni kwamba umeiambia mizimu wewe na familia yako na mali zako na kila kile kitu chako ni mali ya mizimu. Sasa utasemaje tena wewe upo kwa Mungu? Mungu sio amechanganywa hizi. Hii ni injili ngumu, lakini mtu lazima aelewe tu. Kuwa upande mmoja, stick one side. If you want God, be with God. If you don't want God, just go there. Because don't waste your time. You can be wasting your time. Kwa sababu ukiwa upande wa Mungu, wewe unajulikana ni wa Mungu. Utapata favor, sijui tuseme baraka, kibali, neema na kila kitu vya upande wa Mungu. Utakapotoka kwa Mungu umeenda kwa shetani, utaenda kupatana na magumu ya huko. Sasa huwezi kusema wewe uko na mchanganyo, upo nusu nusu, upo katikati. Hayupo katikati. Wa katikati hayupo. Ndio watu tunakwambia tunakuletea habari za Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, habari ambazo hazijagoshiwa. Sisi hatuleti habari za kukuchanganya changanya na kukukoroga. Chagua unataka kumtumikia nani. Kama unataka kuwa upande wa Mungu, amua kwa akili zako zote kuwa upande wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote na nguvu zako zote. Ina maana uamue kuwa upande wa Mungu kwa maamuzi sahihi. Sio unakuwa upande wa Mungu, upo kwenye mizimu. Umesikia mahali wanatambika, upo. Umesikia mahali sijui kuna mganga mkeo anaweza kukusaidia hivi, uko. Kanisani huku, uko. No. No. Maisha yako hivyo. Ulimwengu wa leo sio hivyo. Unakuwa unajidanganya huku unajiona. Yaani unakuwa unapoteza muda huku unajiona. Hapo ujue kabisa wewe si wa ulimwengu wa nuru, wewe uko gizani. Japo neema itaendelea kukutafuta kwa kukuletea mahubiri kama hivi. Hapa maana yake ni neema inakutafuta kwamba rudi kwenye laini, rudi kwenye laini, rudi kwenye mstari, achana na huko ulikoenda, rudi huku, kaa kwenye mstari. Ndio maana ya maandiko kama hivi, ndio maana Roho Mtakatifu kutuletea masomo kama haya, anakurudisha kwenye mstari. Kwa hiyo huwezi kuwa ndumila kuwili kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hauna ndumila kuwili. Ulimwengu wa roho una upande mmoja tu. Una upande mmoja tu. Unamwamini Mungu, muamini Mungu. Hata kwenye magumu, muamini Mungu. Hata kwenye raha sana, muamini Mungu. Hata kwenye kila kitu, muamini Mungu. Kaa kwenye mstari wa Mungu. Huko ndo kumwamini Mungu. Ukishaona umeumwa tu kidogo, hata kama umeumwa sana Sio kidogo, nisizungumzie sasa kuumwa kidogo. Hata kama umeumwa miaka 100, unaumwaga tu wewe uweze hata kuamka, ni marufuku kwenda kwa mganga wa kienyeji kama unamwamini Mungu. Ni heri umwambie Mungu kwamba kama umetaka kuniponya uniponye, la hujataka kuniponya ni heri nife kwenye mikono yako nije nikae nawe mbinguni, lakini sitoki kwenye mstari na kwenda kupiga magoti kwa mganga wa kienyeji. Never. Nimewapa mimi mfano wakati nilivyokuwa nalea mtoto mmoja wa ajabu. Pata ugonjwa wa ajabu sana. Niliuza kila kitu. Nilifanya kila nililoweza na nilikuwa binti mdogo wa miaka 20. Binti mdogo wa miaka 20. Sina mtu hata wanayeniulizia tu mtoto anaendeleaje. Mtoto anakufa. Unajua anakufa. Anaumwa ile ya kuumwa inayoitwa kuumwa. Yaani una mtoto yule kwamba dakika yoyote anaweza akafa. Nimeuza kila kitu nilichokuwa nacho. Nimetumia pesa zote nilizokuwa nazo. Na sina hata mtu hata anayeniulizia tu mtoto anaendeleaje. Nikaenda kwa watu wangu wa karibu kujaribu kukopa hela niendelee kuhangaika na matibabu ya huyu mtoto. Ndugu yangu mmoja wa karibu akaniambia tu kitu kimoja kwamba yeye hawezi kuniazima hela, labda nikamfanyie kibarua shambani kwake. Which nikaona sina choice. Ngoja niende nikafanye hicho kibarua na mtoto anayekufa. Mtoto anayekufa. Nimechoka, nimechakaa, nimekuwa kama bibi wa miaka 70. Na hii sio kwamba ninaifikiria mimi kwenye akili yangu. Kuna shemasi mmoja tulikuwa wote pale kanisani. Aliniambia hii sentence, Lozi saizi umechoka, umekuwa kama mzee wa miaka 70, binti wa miaka 20. Ninauguza mtoto anayekufa ambaye sielewi solution yake. Nimehangaika na dawa na dawa na nimemaliza kila nilicho nacho. Kila, yani akili yangu imefika mwisho. Naenda kuazima hela kwa watu wangu wa karibu, naambiwa niende nikafanye kibarua. Nina mtoto anayekufa. Nikabeba yule mtoto, nikaenda kwa sababu hata jembe nilikuwa sina, nikaenda kuchukua jembe kwa mhusika. Nikabeba mtoto naenda kufanya kibarua, nikamtibu mwanangu mtoto anayekufa. Kufika shambani nikamvua yule mtoto, nikamweka chini. Nikamwangalia yule mtoto. Nikafika mahali nikasema, Mungu sijafika hapo. Mungu sijafika hapo. Sijafika hapo, sio mimi. Nikalia kilio kikuu. Nikabeba jembe, kasa sifanyi kibarua mimi. Nikabeba jembe, nikabeba mtoto, narudisha jembe. Nafika barabarani, Mungu ameshafungua mbingu. Kisha niletea mtu ananiambia, Rose, nilikuwa nakuletea mzigo wa biashara. Nikamwambia sina hata 100. Akaniambia sihitaji hata 100, mimi nakupa tu huu mzigo, kila Jumamosi nakuja kuchukua hela. Nikarudisha jembe. Nikajenga goli chap chap. Mzigo umeshaletwa pale, nikafungua biashara. Nilikuwa na shida ya shilingi 5,000. Mungu akaniletea wateja, nikauza 15,000. Nikakodi baskeli nikaenda Maangu kwa ajili ya kumpeleka huyo mtoto anayekufa. Yaani hiyo imefanyika ndani ya siku moja. Sio kwamba eti nimefungua goli nikakaa sijui masaa siku ngapi ndio nikauza. Yaani siku hiyo hiyo nimetoka kwenye kibarua, niko kataa kufanya kibarua. Nimekuja nimerudisha jembe na pale barabarani wakati narudisha jembe nimekutana na huyo mtu anayeniletea mzigo. Akaniletea mzigo, nikaufungua goli, nikauza 15,000 hapo hapo, nikakodi baskeli hapo hapo, nikampeleka mtoto Maangu hospitali. Nafika kule nakutana na daktari, naye anazunguka kiti hivi, he, kama umetumia dawa zote hizi, maana nilipeleka dawa zote nilizozitumia zote, nilikuwa naandika kwenye kadi. Nikaambiwa kama umetumia dawa zote hizi sina la kukusaidia. Dunia. Kumwamini Mungu sio maneno, kumwamini Mungu ni matendo. Nikatoka hapo kwamba kumbe kama nimetumia dawa zote hizi, hata daktari mwenyewe anasema hana la kunisaidia. Kwa hiyo kilichobaki ni kimoja tu. Nikatoka hapo nikapanda baskeli nikiwa nina hasira ya Roho Mtakatifu. Moja kwa moja nikaenda kanisani. Kanisani sikuenda kumfuata mchungaji wala mzee wa kanisa.
Sio kumfuata mchungaji wala mzee wa kanisa. Maana nipo kwenye wakati ambao namhitaji Mungu mwenyewe. Tumalizane. Tunamalizana tu hiyo, yani kibingwa yani na Mungu mwenyewe. Fika pale mimi nikashusha mtoto nikamlaza madhabahuni. Nikamwambia Mungu utukuzwe na kuhimidiwa milele. Alafu nakushukuru sana kwa yote. Nakwambia tu kitu kimoja. Kama umenipa mtoto awe mzima, hujanipa afe kesho naenda kuzika, sipigi goti langu kwa shetani. Never. It will never happen in my life. Sianza kutafuta ushauri ukiwa kwenye wakati mgumu kama huu. Bora afe, nitamkuta mbinguni. Sikuja duniani na mtoto, sitaondoka na mtoto, yani hata ingalikuwa ni mimi mwenyewe. Hata ingalikuwa ni mimi mwenyewe. Bora nife niende zangu mbinguni nikaenjoy maisha. Sipigi goti langu kwa shetani, never. Huyu ndio Rose, mtoto wa simba wa kabila la Yuda. Hapo nilikuwa binti mdogo wa miaka 20. Binti mdogo wa miaka 20. Afu hakuna anayejua. Sema ni vita napambana kibabe, yani tunamalizana kibabe. Mtoto anayekufa asubuhi akaamka mzima wa afya, ameponaje is none of my business. Kazi moja tu imeisha. Taka awe mzima, nataka afe kesho, mimi naenda kuzika, nazika, naendelea na maisha. Nishachoka. Maana yake nishafanya kila nililoweza kwa akili zangu, mpaka naambiwa nimekuwa kama mbibi wa miaka 70. Imagine. Kumwamini Mungu. Kumwamini Mungu ni kuamini kwamba Mungu yupo na kwamba ana uwezo wa kukusaidia. Yaani uwezo anao. Na hata asipokusaidia sio kwamba hana uwezo. Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Ujue usijue, Mungu ana uwezo wa kufanya lolote. Ndio watu tunakuambia kwa Yesu yote yanawezekana. Hata angekufa yule mtoto pale, mimi ningebaki na kwamba ndio lilikuwa kusudi la Mungu na Mungu ana uwezo wa kunisaidia. Ningebaki na hilo. Kwa hiyo sio unakuwa una jambo dogo tu mtu mbio kwa mganga kienyeji, mbio kwa mashetani, mbio kwa mahivi, mbio kwa majini. Mara watu wana mapete ya majini, wana makorokoro na makorokoro na makorokoro. Hapa anakaa namwamini Mungu. Mungu yupi? Mungu yupi? Mungu yupi? Na atukuzwe Mungu kwamba Ukristo sio dini. Dini ndio zinaweza zikafanya mambo kama hayo. Lakini kwenye Ukristo, Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano yako wewe na Mungu. Relationship with God. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kitu cha kukichezea chezea. Ndio maana hakuna dini yoyote inayoweza kumwita Mungu Baba, haipo. Ila sisi wa Kristo tunamwita Mungu Baba kwa sababu Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa ni maamuzi yako wewe. Ni maamuzi yako wewe kuwa na mahusiano mazuri na Mungu au kufanya ujinga kama hivyo unavyofanya. Dakika mbili uko kwa waganga wa kienyeji. Dakika mbili unaenda kutafuta mafuta ya upako, keki za upako na makorokoro yote. Utaonyeshwa mpaka masumu ya upako. Si ndio unayotafuta? Wakati Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Yesu anakupenda, yupo tayari kukusaidia. Yesu ametoa maisha yake kwa ajili yako. Yesu yuko tayari kufanya lolote kwenye maisha yako. Yuko tayari kufanya lolote, na kwa uzuri ukiwa kwenye mikono ya Yesu hakuna chochote kinaweza kikaja kwako. Kwa sababu wewe ni milki ya Yesu, ni mali ya Yesu. Yesu anajua unakula nini, unavaa nini, unaishi vipi. Lakini unataka uwe kwa Yesu, halafu unaenda kudanga huko. Unataka uwe kwa Yesu, bado na wanaume 50 kidogo huko, wa kukulisha, wa kukuvisha, wa kukupeleka saluni, wa kukufanya hivi, halafu unasema upo kwa Yesu na kwaya unatuimbia na praise unatuimbia. Unajidanganya my dear friend. Hujajua wewe ni nani kwenye ufalme. Hujajijua bado wewe ni nani, na hujaijua thamani yako. Na hujaijua wewe thamani yako ipoje. Hujajifahamu bado. Amen. Hujajijua bado. Huwezi kuwa kwa huyu Yesu halafu ukawa na matakataka mengine. No. Kumwamini Mungu ni kuamua kwamba umetoka. Ndio maana Yesu akasema kabla hujanifuata kaa chini, piga hesabu kama je, unaweza kuja kuwa mali yangu? Yesu anasema shati ujikane, ujitwike msalaba wako, umfuate. Amen. Yaani kwamba uamue kuwa upande mmoja. Sio unataka uwe kwa Yesu halafu uwe klabu. Uwe kwa Yesu uwe huko unadanga. Uwe kwa Yesu tapeli, muongo, muongo, mnafiki. No, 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 no. No.
Nakasirika sana na watu wanafiki. Vitu vingine vinakera chini ya jua hili. Kuna vitu vinakera sana. Kuna mtu anakera kama mtu mwongo na mtu mnafiki. Hey. Kumwamini Mungu ni kuamini kwamba Mungu yupo na kwamba ana uwezo wa kukusaidia. Yaani ana uwezo wa kufanya lolote kwenye maisha yako. Ana uwezo wa kubadilisha hata ijapotetemeka milima. Ana uwezo wa kukusaidia. Inabidi uamini. Na hata asipokusaidia bado lazima uamini kwamba ana uwezo. Kwa sababu sio kila wakati lazima tumuendeshe Mungu kama gari bovu, kwamba Mungu ni lazima afanye kama vile tunavyotaka. No. Mungu sio tunamuendesha kama gari bovu. Naweza nikamwambia Mungu naomba hiki na akakwambia Lozi mwanangu hicho sikupi. Sio muda wake. Na anabaki kuwa Mungu na anabaki kuwa Baba na atukuzwe na kuhimidiwa milele. Huo ndio ufalme wake, ndio mamlaka. Sio kila ninachomwambia lazima tu kama ananitetemekea. No. No. Kwa hata asipokupa anabaki kuwa Mungu na anabaki kuwa na uweza. Amen. Kwa hiyo ni lazima umwamini Mungu kwamba yupo na kwamba ana uwezo wa kukusaidia. Waebrania 11:6. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendee Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. Luka 1:37. Luka 1:37. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Ni lazima uamini kwamba yote kwa Mungu yanawezekana. Amen. Maandiko yako mengi nitaweka mengine kwenye caption. Namba 3, kumwamini Mungu ni kumtegemea kwa kila hitaji la maisha yako, kiroho, kimwili na kihisia. Kumwamini Mungu unamtegemea kwa kila hitaji la maisha yako, kiroho, kimwili na kihisia. Amen. Yesu anasema msisumbukie kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Amen. Yesu anasema angalieni ndege wa angani, hawapandi hawavuni, lakini angalia wanakula. Baba wa mbinguni anawalisha hao. Je, ninyi si bora kuliko hao? Yesu anasema angalieni maua ya kondeni, hayapandi hayavuni, lakini hata Sulemani katika fahari yake hajawahi kuvikwa vizuri kama mojawapo maua hayo ambayo leo yapo na kesho hayapo. Je, ninyi si wa thamani sana kuliko hayo maua ya kondeni? Alafu Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Amen. Amen. Mathayo 6:31 hadi 33. Mathayo 6:31 hadi 33. Neno la Mungu linasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Na hayo yote mtazidishiwa. Maandiko mengine ndio kwenye caption. Namba 4, kumwamini Mungu ni kuziamini ahadi zake. Alichokisema Mungu amekisema. Amesema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, aende akatawale samaki wa angani na ndege wa angani, samaki wa baharini na ndege wa angani, sijui na kila kitambacho na hivi na hivi. Anasema hakutakuwepo tasa na mwenye kuharibu mimba, sijui hivi, wakazae na kuongezeka. Yaani kila unachokitafuta wewe kipo kwenye ahadi za Mungu. Wewe ni kutafuta maandiko yanayofuatana na hicho unachokitafuta, halafu mrejeshee Mungu ahadi zake.
Mrejeshee Mungu ahadi zake. Amini kwamba alichokisema Mungu ni amina na kweli. Mungu wetu si dhalimu hata aseme uongo. Yaani akisema nitakubariki, amesema amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Maana yake mwambie hivyo, mimi Mungu ninakutegemea, imenenwa, imeandikwa hivi. Amen. Yaani uamini ahadi zake kwamba alichokisema ni lazima kinakuwa. Yaani ni kuamini ahadi za Mungu kuwa ni za kweli. Yaani Mungu akisema amesema. Mungu akisema amesema. Mungu alimwambia Ibrahim atampa uzao wake ile nchi ya Kanaani. Hapo wakati Ibrahim alikuwa na miaka kama 75. Anamwambia atampa uzao wake nchi ya Kanaani. Halafu anamwambia kabisa, lakini wewe utakufa, utaenda utalala salama, uzao wako utaenda utumwani kwa muda wa miaka 400. Halafu ukishaenda huko kwa muda wa miaka 400 ndio baadaye nitawarejesha hapa. Isaka hana hata dalili ya kuzaliwa. Yaani Abrahamu hapo alikuwa na miaka kama 75 hivi. Nitaweka andiko kwenye caption. Watu wasije kasema mimi naongea tu. Utaliona Mwanzo ngapi, nitaiweka hapo afu utaenda kusoma. Yaani Mungu anaanza kumpa Ibrahimu mchakato mzima utakavyokuwa wa kizazi chake kwa kupatailisisha ile nchi ya Kanaani. Lakini hapo ana miaka kama 75, kama 75 hivi, alikuwa na miaka kama 75, 78. Ni kama 75. Baadaye akakaa sana mpaka anakuja kupata huyo Isaka ana miaka 100. Mpaka Isaka anakuja kupata ana miaka 40. Isaka anafika miaka 40, Isaka naye alikuwa hajapata watoto. Anakuja kupata kina Esau na mwenzake Yakobo. Akiwa na miaka 40. Jumlisha 100, jumlisha 40 huko, kwa hiyo 140. Jumlisha baadaye sasa tena hawa tena akina Yakobo wenyewe ndio Yakobo agombane na kaka yake, aibe urithi wa Esau, aende akimbilie kwa mjomba wake Labani, atoke huko, azae watoto, kakae miaka kama 20 huko, aoe huko, azae huko, aanze kurudi tena huko. Ni miaka mingi. Baadaye amekaa huyo Israeli yao na watoto wake, ikabidi watoto wake wakaanza kumchukia ndugu yao ya Yusufu, wakamchukua Yusufu wakataka kumuua. Rubeni kakao mkubwa akasema hapana, tusimuue, akamhifadhi sehemu, anataka kumrejesha kwa baba yake. Wakatokea wa Ishmaeli. Yuda mpenda pesa akatoa wazo kwamba Yusufu auawe, auzwe. Akauzwa Yusufu wakati Rubeni akiwa ametoka. Rubeni alimweka kwenye kisima ili aje amchukue amrudishe kwa baba yake. Hawa alipopita wa Ishmaeli, Yuda ambaye ni kaka watatu wa Yusufu akasema, akatoa wazo kwamba auzwe kuliko kuuawa, bora auzwe aende utu. Akauzwa, wakachukua hela, akaenda utumwani. Ameenda utumwani huko, na yule aliyemchukua yule Mwisraeli akaenda kumuuza tena kwa Potifa. Kumuuza huko, amekaa huko. Baada ya kukaa huko, kutokea njaa ikaja huku, ikabidi waende Misri. Wameenda Misri, ndio Yusufu tayari Mungu amefanya miujiza, amekuwa waziri mkuu. Baadaye wakaishi huko. Wameishi pale, Yusufu amekufa na kizazi chake na watu wanaojulikana. Baadaye wakaingia utumwani kama Mungu alivyomwambia Ibrahimu wakati alipokuwa hata mimba ya Isaka haijatarajiwa hata kubebwa, miaka mingi sana huko nyuma. Kwa hiyo Mungu ahadi zake ni za kweli. Na baada ya hayo wakakaa kwenye utumwa, wakapitia utumwa mgumu. Mungu akamuinua Musa, akawaja kuwatoa wale wana wa Israeli kwa ajili ya kuwaleta Kanaani. Tunaona jinsi ahadi za Mungu zilivyo za kweli. Mungu akisema amesema, akiahidi ameahidi, akiongea ameongea, na yeye ndo mwenye final say. Wala huna haja ya kuogopa kwamba hata kama Mungu amesema, shetani akikataa, wachawi wakikataa, hao wote ni takataka tu, wako chini ya miguu yetu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wako chini ya mamlaka yetu. Raba saika monta raba shanda raba kurabasika. Huna haja ya kukaa na kuogopa vitu vingine ambavyo havina hata. Kwanza ni falme mbili tofauti kabisa. Wewe unapokuwa kwa Mungu huku, mambo ya giza hayana fungu wala sehemu kwako. Kwa sababu unakuwa ufalme mwingine kabisa, una ulinzi wako, una kila kitu. Unakuwa full package. Sio usifikiri tunaongea tunatamba hivi kwa vitu. Tuko full package, tuna maulinzi ya kupita kiasi.
Hatuwindwi hata kwa namna yoyote ya kawaida. Watu tumepewa mpaka sumu, tumenyweshwa mpaka sumu, naye tuona sisi hapa tunaongea na wewe. Lakini Mungu wa Israeli akatulinda na kututetea, kwa sababu sio ufalme wetu huo sisi. Wewe hata ukilala unahangaika, wewe hangaika tu. Atukuzwe Yesu, simba wa kabila la Yuda. Amen. Kwa hiyo lazima uamini ahadi za Mungu. Lazima uamini ahadi za Mungu. Amen. Warumi 4:20 hadi 21. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Amen. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake. Yaani hapo imeandikwa kwa ajili yetu sisi tunaosikia kwamba Ibrahim alimwamini Mungu hata katika wakati ule wa kumtoa Isaka ambaye Mungu amesema atamfanya kuwa baba wa mataifa. Akaamini kwamba yani alichokiahidi amekiahidi, hata akisema namuua huyu aende tu, labda Mungu anajua namna nyingine ya kufanya hivyo. Alimwamini Mungu kwa 100%. Amen. Hesabu 23:19. Mungu akiahidi ameahidi. Mungu akisema amesema. Yaani akisema amesema. Haijalishi. Akisema amesema. Unaona njia, huoni njia, akisema amesema. Amen. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata alitenda, iwapo amenena hata alifikiriza. Mungu sio kama mwanadamu hata siku moja. Amen. Maandiko ni mengi, mengine naweka kwenye caption. Namba 5, kumwamini Mungu ni kulitii neno lake hata kama hali haieleweki. Hiyo sasa ndio kumwamini Mungu. Sema unamwamini Mungu wewe dakika sifuri tu chali kwa mganga wa kienyeji, dakika sifuri chali kwenye mizimu, dakika sifuri chali kwenye starehe kwa sababu umepata hela, dakika sifuri chali kwenye hivi. We usiletee hadithi hizo. Kumwamini Mungu ni kulitii neno lake hata kwenye wakati ambao huoni njia. Ndio kama hapo nimekuambia unaumwa unataka kufa. Madaktari wamekuambia hawaoni njia. Halafu wanakuja watu wanakuambia kuna mganga fulani yuko sehemu fulani. Alimponya na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Hapo ndo wakati wa kusema kwamba sikilizeni niwaambie. Mimi nawaambia watu mara nyingi tu ambao wamebahatika kuwa karibu na mimi kwamba hata kama imetokea nikaumwa, sina uwezo wa kuongea, sina uwezo wa kufanya chochote, wasije wakasubutu kunipeleka kwa mganga wa kienyeji. Hata kama nikiwa nimeparalyze, sina hata mtu wa kunisaidia, wakanilaze madhabahuni tu. Basi ndo furaha yangu. Hiyo ndo furaha yangu. Kwa sababu kwanza kunipeleka kwa mganga wa kienyeji, moto utakao waka hapo nitalipua kila kitu. Kwa sababu mimi nitaenda na majeshi yangu. Maana sio nimeenda mimi, wamenipeleka. Hapo wote watabinuliwa, wote watabinuliwa, vikorokoro vyote vitabinuliwa. Huwezi kutoa ufalme mwingine ukapeleka kwenye ufalme mwingine. Haiwezekani. Huyo ndo mimi bwana. I know what I'm doing. Najua ninachokifanya, najua huyu Yesu nimetoka naye wapi. Hivi unajua bond ya Yesu kwa mtu toka akiwa mtoto. Anamjua Yesu pekee. Bond nilionayo. Watu wanapenda sana kukadiria watu. Usikadirie mtu. Usikadirie mtu. Wewe mtu mwangalie hivi, lakini usimkadirie. Umjui. Ulimwengu wa leo ni halisi sana. Bond watu walionayo na Yesu, wana bond kali, kali inayotikisa. Sababu wanajua Yesu alikuwatoa toka utoto. Ndio ulio naye, ndio nayeongea naye, ndio naye mshauri. Una shida, una raha, una jambo, una machozi, una furaha, una kila kitu, ndio naye mshirikisha. Yaani anakujua kwa undani. Yaani unajua una bondi naye ambayo yani sijui nisemeje.
Afu wewe useme eti unaleta visumu tu. Visumu tu hivi, visumu tu hivi. Wewe vipi wewe? Kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia. Au unaleta maneno, kaa kwa kutulia. Watu wanakuangalia tu wanakuzumu, hapo wanakuacha. Ndio maana hata watu hawahangaiki hata kukujibu. Amen. Kumwamini Mungu ni kulitii neno lake hata kama hali haieleweki. Hata kama huoni mpenyo, huoni njia, unalitii neno lake. Hata kama mambo yamekuwa sivyo. Yesu anakuambia ushinde ubaya kwa wema. Wakupiga, wakufukuze, wakudhalau, wakutukane, wakutemee mate, wakufanyie hivi. Ushinde ubaya kwa wema. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye niko, ambaye niko Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Amen. Mpaka yeye mwenyewe akwambie, Sasa hapa ilipofika, tulia. Afu la sana ukiwa na Yesu, la sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, la sana. Anakwambia kila kitu. Anakwambia saa hizi fanya hiki. Ni saa hizi sasa. Twende na episode hii. Nampenda sana Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nakupenda. Nampenda sana Roho Mtakatifu anajua. Ai, yaani ukiwa vizuri na Mungu la sana. Maisha la sana, maisha matamu sana. Amen. Sasa ni lazima ulitii neno la Mungu. Hata kama upo kwenye wakati ambao hueleweki. Biashara zako zimegoma, mipango yako yote imegoma, shida, dhiki, tabu zimekujaa, mambo hayaeleweki, huoni mpenyo, huoni njia. Tii neno la Mungu. Sianze kutafuta mbadala, labda kwa sababu sikutambika, unajua waliniambiaga. Huko sio kumwamini Mungu. Kwanza mimi nataka nikwambie kitu. Chochote kinachokuja kwako, kama unamwamini Mungu, kinakuja kwa sekunde tu. Kwa sekunde tu. Kinakupima kwa muda mfupi sana. Alafu kimesha vanish. Kinaondoka zake. Kinaondoka zake yani. Alafu kiondoka umesahau. Yaani kikiondoka, kinaondoka mazima, kinafagiliwa na kufagiliwa. Kwa sababu kuthibitishwa ni lazima uthibitishwe kama kweli unamwamini Mungu. Wewe huwezi kusema unamwamini Mungu kwa maneno. Tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu, unamwamini Mungu, hujawahi kufikia mahali ambapo tuone kabisa kwamba kweli hapo umemwamini Mungu. Ulimwengu wa leo unataka hivyo kuthibitishe. Alijaribiwa Yesu, we nani sasa? We nani sasa? Ndio maana Ayubu alijiongeza. Sasa hii bwana sio hali ya kawaida, lakini yote katika yote, nalikuja uchi nitaondoka uchi. Jina la Bwana litukuzwe. Akatulia. Aliposhinda lile la kwanza, maana yake jibu hilo ni jibu kali sana ulimwengu wa leo. Kwamba mimi sitaondoka na chochote, niwe na hela, niwe sina, niwe na nyumba, niwe sina, niwe na chochote, niwe sina, niwe na mume, niwe sina, niwe na watoto, niwe sina, mimi nikifa nitazikwa mimi. Kama nilivyokuja ndivyo nitakavyoondoka. Yaani kama nilivyokuja duniani ndivyo nitakavyoondoka hivyo. Kwa hiyo mambo mengine yote kwangu hayana msingi. Yaani ni additional. Yaani ni vitu ambavyo ni vya nyongeza tu, havina maana, havina mantiki. Havina maana. Yaani ni vitu ambavyo ni vipo tu. Yaani akinipa Yesu atukuzwe, asiponipa Yesu atukuzwe. Simple. Just simple like that. Kwa sababu ukisema unakamia mambo ambayo hayatakusaidia, hayatakusaidia. Yaani mpaka mwisho wa siku unaenda kwa waganga wa kienyeji. Umejiingiza kwenye makoti kote huko, sijui maana makati kote manini huko, sijui wanasema hayo kwa ajili ya mali ya mashetani. Ila umeenda tu na kuna wengine sasa ndo ila unaingia tu anakuambia damu yako nzuri, sasa ndo tunaanza na wewe mwenyewe. Ndio wale watu wanaokuja haonekani tu. Haonekani tu, amepotea tu. Ungebaki na hali yako kamwamini Mungu. Kutafuta mambo ambayo hata hayana msingi hata kusaidia. Okay, hata kama umeenda huko wamekupa mamilioni na mamilioni. Wote mimi ninao wajua wote. Kwa shetani hakuna la. Toa babako, toa mamako, toa mwanao, toa ndugu yako, toa hivi, toa vile. Baadaye wanaanza kukusumbua mwenyewe, mara usilale hivi, usikae hivi, usitembee hivi, usiende hivi, kaa kulia, kaa kushoto, usiangalie hivi, usifanye hivi. Shuhada, yani nini hiyo sasa?
Ni makolokolo na makolokolo. Huna amani, huna furaha, huna utulivu, huna raha, kwa sababu ya kutokulitii neno la Mungu. Baada ya kuona tu magumu yamekukuta, biashara haziendi, mambo hayaendi, kwa muda mfupi tu kidogo umeenda kujikabidhisha kwa shetani. Na nakwambia wazi, nataka nikwambie bila kukupigisha kona hivi. Niko straight forward kama hivi. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna ndumila kuwili. Kuna ndumila kumoja tu. Ndumila kuwili hayupo. Wewe unajua lazima ukishaona hauko vizuri na mambo ya Mungu, jua wewe ni wa shetani. Sasa fanya bidii utoke huko uje kwa Mungu mzima mzima. Hakuna mguu pande huko. Ulimwengu wa roho hauna mguu pande. Yaani kwamba eti niko huku, niko huku, Mungu mwenyewe anajuaga, Mungu atanionaga, atanisamehege. Haiko hivyo. Ulimwengu wa roho hauko hivyo. Ulimwengu wa roho una side upande mmoja tu. Upande mmoja. Unamtaka Mungu, kaa vizuri na Mungu 100%. Haumtaki Mungu, huko. Lakini sasa wengi wanajificha, wako kule, wanajijua wako kule, wanakuja kwenye kivuli kujionyesha kama utafikiri wako kwa Mungu. Sasa huna unayemdanganya, kwa sababu ni hasara ya nafsi yako, ni hasara ya roho yako, ni hasara ya maisha yako, kizazi chako na familia yako, ni hasara yako wewe. Maamuzi ni ya kwako. Unapoamua vizuri leo, wewe unaokoa na familia yako na kizazi chako. Kwa sababu chochote ambacho kinakuwa kina mtu wa milki ya Mungu, chochote chake ni mali ya Mungu na ana uwezo wa kukidai popote, anakuwa na mamlaka. Ulimwengu wa roho. Hata kama huyo angeenda kujipeleka wapi, na mamlaka ya kwenda kudai, na mamlaka. Ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Ulimwengu wa roho una kanuni. Ulimwengu wa roho una utaratibu. Sio unaishi tu. Na sisi wanuruni hatutaki kujua mambo ya ulimwengu wa roho. Wakati ulimwengu wa roho ndio tunaoishi. Hatuishi sisi mwilini, tunaishi rohoni. Haya tunayoyaishi tunayoyaona mwilini haya, yani uthibitisho wa mambo yale yaliyoko rohoni. Amen. Kwa hiyo kumwamini Mungu ni kulitii neno lake hata kwenye mazingira ambayo hayaeleweki kabisa. Usianze kusema unatafuta shortcut. Hapa sasa hizi kwa sababu uchumi umekuwa mgumu, sina hela, sina chochote, nianze kutafuta mtu wa kunidanga danga danga, wa kunidangisha nipate hela ya hivi. Sio ulimwengu wa roho. Utapata magonjwa huko, utajiungamanisha na maroho. Sio kila unayemuona anakujia kwako na pia wengine ni maroho. Sasa kama lilikuja kwa sababu limekuja kwa sababu ni Mungu ameruhusu kwa majaribu yake, ina maana yeye anajua namna ya kukulinda na kukuokoa na kukusaidia, hivyo amekuwekea na nguvu ya ziada. Ila kama umeenda kutafuta yaliyolala, ndio hapo watu watabeba maisha yako yote, utaishi kama maisha ya ajabu, utakuwa ni yani Yesu atulehemu tu. Watu hatujui. Yaani laiti watu wangekuwa wanajua ulimwengu wa leo ulivyo, isingekuwa rahisi mtu kufunua funua nguo zake analalalala ovyo na watu. Mtu asingekubali. Yaani mtu asingekubali kabisa, angeujua ulimwengu wa leo jinsi ulivyo. Mtu anaweza akakuchukua wewe mzima mzima, akakufanyisha vitu vya ajabu sana kwa sababu tu alikupa chambo ya pesa ukaenda kulala naye. Basi amechukua destiny yako yote. Basi ulimwengu wa roho ameshakufanya mateka, ameshakupeleka kwenye masehemu yake huko ya mali zake za utajiri huko, ameshakupeleka kwenye mambo yake ya uchawi huko, kwa sababu wao wenyewe wanatafuta nguvu zaidi na zaidi. Kwa ameshaona labda wewe una nguvu fulani katika ulimwengu wa roho ambayo inaweza ikakumsaidia yeye kwenye mambo yake ya kishirikina. Sasa kitendo cha wewe kuwa unalalalala na wanaume ovyo, my dear friend, be careful. Maisha sio jinsi yako kama unavyoyafikiria wewe jinsi yalivyo. Yaani maisha hayako vile unavyofikiria wewe. Ulimwengu wa roho hauko hivyo unavyofikiria wewe ulivyo. Yaani ulimwengu wa roho atukuzwe Mungu ambaye alitufumba ya macho ya rohoni. Tunaishi kwa macho haya ya kawaida. Lakini laiti tulikuwa tunaona yanayoendelea ulimwengu wa roho katika physical hivi, mambo ya physical realm. Oh. Spiritual realm ni ngumu sana, ina mambo mengi sana ya ajabu.
Anaweza akaja mtu akakuofa wewe ukaona nimepata bonge la mtu, bonge la danga linanipa hela nyingi. Kumbe madhara anayokuachia mpaka neema ya Kristo ije iingilie kati kukutoa hapo. Kazi ipo. Kazi ipo. Ameshakutumikisha sana. Ameshakufanya mtumwa wake sana kwenye ulimwengu wa roho, huku mambo yake yakiwa yanaenda. Ameyasimamisha mambo yako yote. Amekuharibia kila kitu chako kwa sababu ya tamaa tu ya pesa za muda mchache ambazo ungeenda kufanya hata kibarua, ungekidhi ile hitaji lako, maisha yako yangebaki salama. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ulimwengu wa roho sio propaganda. Ulimwengu wa roho sio kitu cha kufikirika. Ni kitu ambacho kinaishi, kipo. Ulimwengu wa roho ni halisi sana. Ni kuwa makini sana kwenye kila unachokifanya, kila unachokitenda. Hakuna kitu cha mzaha ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni kumaanisha kila kitu kinamaanisha. Yaani ulimwengu wa roho hakuna mzaha. Ni kumaanisha kutupu. Ulimwengu wa roho. Kwa ni heri ukawa kama Ayubu ukavumilia kuliko kujichanganya ukaharibu kabisa future yako, ukaharibu kabisa maisha yako, ukaharibu kabisa mwelekeo wako wa maisha. Yohana 14:23. Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo kumwamini Mungu ni kulitii neno lake, hata kama mazingira hauoni, hayaeleweki. Na Yesu anasema mtu anayelishika neno lake, huyo ndo anayempenda. Hakuna propaganda hapa, mimi namwamini Mungu, nampenda Mungu, unafanya vitu vya tofauti afu najifariji. Hatukufariji sisi, tunakwambia ukweli ili urekebishe, ili utoke, uamue kubadilika, uamue kutoka huko uje completely huku kwa Mungu, ujulikane wewe ni mali ya Mungu. Sisi tunatafuta watu wajulikane ni mali ya Mungu. Na ukijulikana ni mali ya Mungu, basi wewe umewini ufalme. Yaani ukijulikana wewe ni mali ya Mungu, basi wewe ni mali ya Mungu. Hakuna cha kukubadilisha hapo. Lakini sasa tatizo moja, watu saizi, watu wamevaa ngozi za kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Yaani amekuja kwenye kivuli tu cha kanisani, anajificha kanisani. Anafikiri kwamba kanisa ni kama dini. Kanisa sio dini. Ukristo sio dini. Hauna wa kumdanganya. Kwenye dini huko ndio wanaweza kufanya hayo yote, wanaweza kuyafanya na matokeo yake wanajua wenyewe atakayowakuta. Lakini huku kwenye Ukristo, Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano yako na Mungu, mahusiano ya mwanadamu na Mungu, ukaribu wa mwanadamu na Mungu, mahusiano. Ndio maana nasema ukimpenda utalishika neno lake. Kadri unavyolishika neno lake, kadri unavyomtii, kadri unavyofanya hivi, ndio unampenda. Amen. Yakobo 1:22. Yakobo 1:22, neno la Mungu linasema, lakini wewe ni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Yaani uwe mtendaji wa neno, sio msikiaji tu, hali ukijidanganya nafsi yako. Hatuna faida si ya kuja tuje tukwambie kwamba hivyo unavyofanya uko sahihi tu, Mungu atakusamehe tu, Mungu atakuachilia tu, wewe endelea tu kufanya tu. Amua. Ulimwengu wa leo ni maamuzi. Basi amua. Ndio maana hata Yoshua akasema, jamani, amueni leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amueni nyinyi, kama mnataka kumtumikia huyo mwingine, nendeni. Kama mnataka kumtumikia Bwana, njooni tuweke agano na Mungu. Hivi maisha ni kuamua. Ulimwengu wa leo ni halisi. Maandiko ni mengi, mengine naweka kwenye caption. Amen. Namba 6, kumwamini Mungu ni kuwa na amani hata katikati ya misukosuko. Yaani hata kama mambo hayaeleweki, Hata kama mambo hayako sawa, hata kama huoni njia, hata kama huoni mpenyo, unakuwa una amani, unamwamini Mungu atafanya, atalimaliza hilo, atalitoa hilo, halitakuwepo tena, halitaendelea tena, halitakuwepo tena. Mungu anataka watu wa design kama hiyo. Amen. Isaya 26. Isaya 26 mstari wa 3 na 4, Mungu anasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Amen. Amen. Nakuja Zaburi 46. Zaburi 46 mstari wa kwanza hadi wa 3, neno Mungu anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapotetemeka milima kwa kiburi chake. Amen. Kwa hiyo vyovyote inavyokuwa, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Amen. Kwa hiyo kumwamini Mungu si kusema tu kwa kinywa, bali ni kutii sauti yake kwa vitendo, kufuata neno lake, kushika maagizo yake na kuishi kwa imani inayodhihirika kwa matendo. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Niko ambaye niko, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni kwa ajili yetu, akafa msalabani, akatununua kwa damu yake ya thamani. Atukuzwe sana Mungu wetu, atukuzwe sana mwamba wa wokovu wetu, atukuzwe sana msaada wetu na kimbilio letu wakati wote wa mateso, wa raha, wa furaha, wa amani. Yesu yupo kutusaidia, Yesu yupo kututetea, Yesu yupo kabisa kutupigania. Amen, amen, amen. Amua leo kumwamini Yesu, mwamini huyu Mungu kwa 100%. Weka tumaini lako kwake kwa 100%. Utauona mkono wake, utauona uweza wake, utaona mamlaka yake, na utafurahia sana kuwa mali ya Mungu, kwa sababu Mungu hatakuacha wala hatakupungukia. Amen, amen, amen.